Swali kubwa ni kuhusiana na Harmonize. E bwana, Harmonize bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale IG ameweza kufunguka thamani ya utajiri wake ambao Harmonize anaumiliki kwa muda huu hapa. Of course ni kitu kizuri kwa sababu wasanii wengi sana huwa wanaficha utajiri wao, jumla kiasi chao ambacho wanamiliki huko katika akaunti zao za benki. Sasa according na Harmonize bwana, amefunguka utajiri wake ni zaidi ya bilioni 28 za Kitanzania. Wow, that nice. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kama nilivyokuambia kuna baadhi ya wasanii huwa wanaficha, wapendi sana kufunguka pesa ambazo wanamiliki katika akaunti zao za benki. Sasa hapa kuna issue ziliweza kutokea. Harmonize kunaonekana kuna mbanga ziliweza kumkuta, ndio maana General akaamua pia kuweka total ya utajiri wake. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale aliweza kuweka ujumbe, umeona bwana, statement fulani hivi, ujumbe mrefu, anasema kwamba yes, wadau, kama mlivyosikia kwamba nadaiwa kodi ya nyumba, baba mwenye nyumba akanijia juu now. Anasema kwamba imebidi nifungashe huzuri, nimepata nyumba kale tu maeneo ya Goba. Yes, huko binafsi sijawahi kuwa muongo wa madeni wala maisha. Kama kuna mtu anakudai au hata mtandao wa simu unakudai. Anasema kwamba hata mtandao wa simu unakudai. Anasema kwamba basi, anasema kwamba na unasoma hii posti, usirudi nyuma, usijali, hata Konde Boy anadaiwa. Of course kuna issue ambazo zinaonekana zimetokea kwa Harmonize kwenye makazi yake ya kwanza. Yes, ambapo Harmonize ni muda sana alikuwa anakaa, inaonekana kwamba yeye na baba mwenye nyumba yake hivi kuna vitu havijaenda sawa. So Harmonize for this time around, kama alivyoweza kusema kwamba pale ametoka sasa hivi yuko zake huko Goba. Yeah man. Harmonize akuishia anasema kwamba hata Konde Boy anadaiwa, na niwakumbushe baadhi ya madeni niliyopata. Niliyoyapata, lakini pia na kuyalipa kipindi hiki hiki nikiwa napambana, imani mlionipa kwenye muziki isipotee. Sasa hapa Harmonize aliweza kuweka vyanzo vyake vya pesa na vimemuingizia vipi pesa. Hapa kaka by general. Hapa alijaribu kummention, anasema kwamba namba moja kwenye record label pale kuna milioni 600 ameverify. Yes. Lakini pia namba mbili akasema kwamba benki hizi zinaitwa mambo ya benki pale pia alikuwa na milioni 200, lakini pia Dr. Jembe milioni 100, Sara Mzungu milioni 180, lakini pia invest over 1 billion for the record label yake. Yaani madeni yake ambayo it means kwamba ameyakeshia, ameyalipa. Anasema kwamba kwa miaka mitatu I have got nothing, yani zero. Haya machache kwa kutazama, lakini mazito sana ya kutekeleza. Sina jasho la mtu, na hii imenifunza hakuna kitu cha bure. Of course. Sasa hapa hivyo vilivyopiga tiki ni baadhi ya madeni yake, umeelewa, ambayo tayari ameyalipa, lakini kwa sasa hivi utajiri wake ni zaidi ya bilioni 28. So tuachane na maisha yake ya risk kwamba amefukuzwa kwenye nyumba yake na baba mwenye nyumba, umeona. Ameweza kuweka na madeni yake ambayo pia amesha verify hapa. Sara Mzungu ni huyu ni mzazi, ni mke wake ambaye alimuoa, walishamalizana, ameshalipana pesa zao. Dr. Jembe tayari, umeona, yani mambo ya lebo bwana tayari, yani alishamaliza, umeona bwana. It means kwamba hapa kwenye lebo alimaanisha kwamba ile issue alipotoka kwenye uongozi wake wa zamani Harmonize, ndio. Sasa mimi kitu ambacho leo nataka ni bongo lacho kwenye roundup ya Fim Online juu ya wasanii kuweka wazi utajiri wanaomiliki siku zote. Ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufunguka kama hivi kwa utajiri ambao wanaomiliki, lakini kwa Harmonize imekuwa ni jambo jepesi sana hizi ya kutaka kufunga funga wala nini. Ameweka wazi kwamba hapo anamiliki utajiri wa bilioni 28, umeona bwana. Alafu kuna kitu Harmonize aliweza kutoa ushauri kwamba kwa sasa hivi hataki kufeki na hana dili na mtu. Umeona bwana, hakuna cha bure katika dunia hii hapa. So it means kwamba somo nalitoa hapa, hakikisha sana madeni uyakwepe, hata kama unadaiwa na mtandao wa simu usikate tamaa, wewe lipa. Umeona bwana. So Harmonize bwana, vile vipengele vyake tunaweza kusema kwamba ameshavimaliza mpaka muda huu, na sasa hivi utajiri wake tayari ameshaweka bayana kabisa kwenye Peji yake pale ya Instagram. Sasa hivi Watanzania wote wana East Africa na Afrika kwa ujumla wanajua kwamba Harmonize utajiri wake ni zaidi ya bilioni 28 za Kitanzania. So ni miongoni mwa story ambayo nimependa sana kwa Harmonize, ni miongoni mwa kitu kizuri, na wasanii wengine pia wanaweza kufanya hivi kuorodhesha tu utajiri wao. Mbona Harmonize ameweza mzee kazi, unaona bwana. So ni miongoni mwa big story ambayo pale katika mtandao wa IG Instagram imepatikana katika kurasa wake Harmonize mwenyewe aliweza kuweka pale ujumbe huu, yes, kuhakikisha kwamba anafafanua kwa vyote kwamba ana madeni na hataki kufeki, na madeni hayo ameweza kuyalipalipa na ameweza kuorodhesha baadhi ya madeni yake pale ambapo sasa hivi hana kipengele chochote, ameyalipa na ameshahama pale ile nyumba alipokuwa anaishi zamani. Sasa hivi vitu zake huko Goba, umeelewa? Huko ni kama kusa na kama eneo ya huko huko Kusa. Yes man. Sasa cha kufanya sasa kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online uweze kupata zile taarifa zote za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Mimi naitwa Dim Swati Msafi, lakini pia shout out ziende kwa director Joex ambaye yuko behind the camera na hakikisha kila siku kwenye round up ya Fim Online. Dim Swati Msafi na shine kama hivi mpaka pale baadaye.